Na leo vibaya sana.
Kwa miaka mingapi?
Miaka 13 pombe.
Unakunywa pombe. Aha.
Kuna mzee jana alikuwa ana nani hapa anashuhudia.
Eh.
Mimi vile vichupa kwa siku nakula na kunywa 8 6, alafu na gongo juu.
Kila kichupa na bonge.
Mtume niliteseka.
Bonge ni nini?
Gongo na pombe.
Gongo. Ai.
Niliteseka mtume. Jina langu ile la baraka likageuka laana.
Likawa laana.
Mtume kwangu nyumbani kwetu walinikataa, hakuna mtu yani hakuna ananisikiliza. Mimi ni mkubwa nyumbani lakini hakuna ananisikiliza.
Eh.
Mtume siku moja si laani ile siku, lakini nilikuwa ni siku la jaribu langu, na Biblia inasema jaribu ni mtaji.
Eh.
Mtume nilitoka kazini kwangu nikaelekea kijiweni
Usiku.
mchana tu, nikafika kijiweni kwetu pale, nikakutana na wale marafiki zangu, tukaanza kunywa pombe.
Aha. Eh.
Aliyenipa pombe sikujua, ile ilinizuru, nilikauka koromeo mpaka kwenye chembe ya moyo. Ni kama mtu nimelamba vumbi. Lakini siku hiyo ndio, yani ilikuwa mara yangu ya mwisho kunywa pombe. Mtume niliteseka na hilo hali kwa muda kidogo, lakini siku moja nilipokuwa nyumbani nilikuwa nimekaa tu, nikaanza kuchokonoa simu, nikaingiza nani waya kwenye simu ndogo hizi simu zetu, nikainyanyua juu, nikaifunga kwenye nani kijimti.
Hali gani? Eh.
Nikaona sikiliza, nikakutana na radio, Idea Radio.
Eh. Eh.
Nikasikiliza mtume unakuja Arusha, nikakusikiliza. Kuna binti mmoja alikuwa anatoa nani ushuhuda kwamba nilikuwa natumia ugoro na pombe.
Ndio.
Nikasema mbona huyu ni kama mimi? Mbona mimi mbona uponyaji wangu uko hapa?
Ni kama mimi. Aha.
Mtume nilikufuatilia ulipo, yani ile siku ya kwanza ulipofika pale Arusha, mimi nilichukua vichupa viwili vya maji na mafuta.
Eh. Aha.
Jioni nikaondoka kwa sababu ile nilikuwa sina hela.
Ndio.
Kaenda nyumbani. Mtume tokea siku hiyo koromeo lilipona. Yani nilipona ile kukanyaga tu yale mazingira pale relini.
Imepona.
Niliponea pale pale, kila kitu kilishia pale pale, hamu ya pombe na ugoro ilishia pale pale. Sasa hivi vyote sasa hivi pale kijijini mtume,
Yote. Sasa hivi kijijini
mimi nimekuwa mhubiri wa Arise and Shine.
pigia Yesu makofi. Yaani kijijini wewe ndio unahubiri habari za Yesu.
Yaani mimi pale kijijini sasa hivi nimekuja na watu ambao wananifuata, wananiuliza umeponea wapi?
Wako wapi hao watu?
Wapo nimekuja nao.
Umekuja nao? Simameni.
Wako pale kati. Joseph na mwenzake.
Simama, njoni, njoni, njoni. Kimbia, kimbia. Kama kuna mwingine simama njoo. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Unajua kuna kina Tomaso. Lazima waamini.
And believe Thomas must
Hawa ni watu kijijini kwenu.
Huyu ndio niliyekuja naye wa kwanza, hao wengine ndio tukawaleta. Mtume hata sasa hivi tunavyoongea, sasa hivi ninapotoa ushuhuda hapa, kuna watu ambao nimewatangazia hii habari, walikuwa wanaangalia vitu vingine, lakini sasa hivi wanatufuatilia.
Ulikuja wanaangalia.
Sasa hivi wanatufuatilia, wananiangalia hapa.
Waambie nawapenda.
Nawapenda jamani.
Yesu anawapenda.
Na Yesu anawapenda. Na hawa walioko hapa nawaambia jamani, aliyejua haya madhabahu asiende kwingine.
Alikuwa anasema
Yaani hawa waliojua haya madhabahu wasiende kwingine, tubaki hapa hapa. Yesu yetu yuko hapa hapa.
amen. Hallelujah. Wewe baba, wewe ni nani yake huyo?
Mimi jirani wake.
Jirani yake.
Huyu na mimi tumeoa nyumba moja.
Mmeoa nyumba moja.
Tumeoa nyumba moja.
Sasa wewe utatuambia vizuri. Alikuwaje huyu jamaa?
Mimi huyo jamaa ndio nilifanya nije hapa. Mimi nilikuwa mlevi mwenzake.
Na wewe ulikuwa mmeoa pamoja mkawa walevi wote.
Tulikuwa walevi. Sasa akalivyoniambia bana mimi nimepona, akanileta huku.
Na wewe uliona amepona.
Yeye amemwona nimepona.
Hakuwa hivi.
Haikuwa hivyo, alikuwa mlevi sana.
Alikuwaje?
Alikuwa hata kuoga haogi.
Hata kuoga au. Ai. Hallelujah. Sasa hivi anaoga.
Sasa hivi anaoga.
Haya, angalia hii mic.
Sasa hivi anaoga.
Wote mnaoga vizuri sasa.
Tunaoga sasa hivi, tumechukua hata matangazo yale tukawatangazia kule kijijini kwetu.
Kijijini. Ni wapi kijijini?
Kijijini kwetu Karatu kule wilaya Karatu.
Karatu. Alikuwa analala kilabuni, anashinda.
Analala kilabuni.
Sasa hivi
Sasa hivi anafanya kazi yake nzuri tu, anatangaza hata pale nyumbani.
anahubiri mpaka Injili.
Anahubiri Injili, wanamwambia wewe ni mchawi kwanza. Wengine wanamwambia wewe ni mchawi.
Sasa Mtu ameacha pombe ndio mchawi. Unaona binadamu alivyo. Wakati analewa walikuwa wanafurahi. Ukiona watu wanakuita mchawi umeacha pombe, maana yake walikuwa wanafaidi kupitia tatizo lako. Walikuwa wanakula maisha yako.
You are eating your life.
Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Maisha haya na yale yapi unayapenda?
Mtume huku ni raha.
Huko raha.
Huku ni raha.
Huyu
Mtume, nina ushuhuda mwingi mtume. Ila mengi siwezi kuelezea mtume.
huwezi kumaliza.
Kwanza kabisa kwenye uchumi hapa nimekuja tarehe 13 ile mwezi wa 12.
Ndio.
Nilikuwa hiyo yani siwezi, mimi sijawahi miliki hata 500,000.
Hata 500,000.
Sijawahi miliki. Yani mimi ni fundi. Ni fundi pikipiki, idea yangu imekufa hata mpaka spana zangu nimewapa watu bila.
Ulikuwa fundi?
Nilikuwa fundi pikipiki mzuri tu.
Fundi pikipiki, lakini ushiki chochote.
Yaani mimi hela yangu ninayopata ya leo ninaenda kula kesho. Ya kesho ndio ya kesho kutwa. Yaani ndio hivyo maisha yangu ilikuwa naenda hivyo.
Sasa hivi
Sasa hivi mimi sasa hivi japo sijarudi kwenye kazi yangu ya ufundi, kilimo kinanitosheleza, ninafanya kazi yangu na kijijini wamenipendelea. Yaani mimi sasa hivi wanakijiji walikuwa wananiita mtukuja, lakini sasa hivi mimi ndio yani ndio nyumbani kwetu pale. Japo
nyumbani kwenu na unapata sasa hivi kipato.
ninapata kipato mtume kinanitosheleza mimi na familia yangu.
Huyu alivyokuwa zamani hana hela alikuwaje?
Alikuwa hana chochote isipokuwa sasa anakuwa anaombaomba watu, sababu yeye ni fundi. Sasa wanamcheka, fundi gani anaombaomba jamani?
Sasa hivi
Sasa hivi haombi, analima sana.
yes. Haleluya! Nani mtenda miujiza? Sasa hawa nao wa kijijini. Huyu
Hawa ni wa kijijini hawa.
unatoka kijijini kwao.
Ndio.
Huyu alikuwaje?
Huyo alikuwa hali yake ilikuwa mbaya sana, alikuwa mlevi sana, akishika pesa ndio siku yake ya kufuruka maeneo.
Alikuwa mlevi sana. Kuvuruga maeneo.
Anakunywa tumbaku, mara anachanganyia tumbaku na ogoro sigara.
Tumbako naye. Tumbako alikuwa anachanganya. Alikuwa anatumia sana.
Anatumia sana sana, pakiti tatu hazimtoshi, hazimtoshi pakiti tatu.
Hazimtoshi. Sasa hivi amekuwaje?
Imeacha kabisa, sura amenona sasa hivi, inang'aa, hang'ai, hafai.
Sura imeng'aa. Alikuwa ang'ai. Pigieni Yesu makofi mazuri. Sasa leo naenda kuwaombea wote nyinyi na Mungu atawabariki na mpeleke injili kwenye kijiji chenu. Amen. Nenda pale.